Mheshimiwa Gati Zefania Chomete, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Iramba katika halmashauri ya wilaya Serengeti kinahudumia wananchi wapatao 77,027. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa miundombinu katika vituo vya afya, hali inayopelekea baadhi ya vituo kukosa miundombinu ya msingi ikiwemo wodi za kulaza watoto, wanawake na wanaume. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti imetenga shilingi milioni 75 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa wodi ya watoto, wanawake na wanaume katika kituo cha afya cha Iramba. Asante.
Mheshimiwa Gati Chomete, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pia nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kituo cha afya cha Iramba ni kituo cha muda mrefu ambacho mpaka sasa miundombinu ni mibovu sana. Mheshimiwa Spika, ningependa kujua serikali imejipanga vipi kuhakikisha inaondoa tatizo hili la watoto na wanawake wa kituo cha afya cha Iramba wanalala pamoja, yani wodi moja. Swali la pili Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Ikizu kina changamoto kama hiyo hiyo. Wanawake wanaosubiri kujifungua, wanawake waliojifungua na waliofanyiwa operation wanalala wodi moja. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuondoa tatizo hilo katika kituo cha afya cha Ikizu? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Zefania Chomete kwamba kwanza serikali ilishafanya tathmini na kuorodhesha vituo vyote vya afya chakavu na kongwe, na tayari tunakwenda kuandaa mpango mkakati wa ukarabati na upanuzi wa vituo hivyo vya afya, na katika hatua hiyo tutahakikisha pia kituo cha afya cha Iramba kinazingatiwa na kupewa kipaumbele. Lakini tunafahamu kwamba kuna upungufu wa mawodi ya wanaume wanawake, na serikali imeshaanza kuchukua hatua kwa kutenga milioni 75 katika mwaka ujao wa fedha 25/26 tutaanza ujenzi wa mawodi hayo kupitia mapato ya ndani, lakini serikali kuu pia itatenga fedha kwa ajili ya kwenda kujenga mawodi hayo. Lakini swala la pili Mheshimiwa Spika, kuhusiana na kituo cha afya cha Ikizu, nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge swala la kituo cha afya cha Ikizu linafahamika na limeshawasilishwa, limewekwa kwenye mpango wa Benki ya Dunia kwa ajili ya kwenda kukitanua na kuongeza majengo kwa maana ya mawodi ya wanawake, watoto pamoja na wanaume. Asante.